Kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Mimi nimemsoma Mohamed Heykal katika hicho kitabu chake The Road to Ramadan. Hafiz al-Assad hajamsema ubaya mahali popote, na nadhani ameweka ile barua kwenye kitabu chake ambayo Hafiz al-Assad kaandika kwa mkono na akapewa mtu ampeleke Sadati amfikishie kwa mkono, eh? Na anamweleza ndugu yangu Sadati, Usiache vita, tupambane mpaka mwisho. Hakuna wakati wa Arabu sisi tunaweza kupata ushindi kama sasa. Anamuomba basi, keshajua huyu Henry Kissinger huyu kesha nani kesha magharibu huyu mtu, na unaona katika vita hivi na Irani, Wamarekani baada ya wiki moja wiki mbili wametaka suluhu, lakini Wairani si wajinga, wanawajua watu kwa watu wa Khilba wa mara mbili tupo katika mazungumzo, wao wanakuja kushambulia. Sasa nataka suluhu, wakasema hapana, sisi tuko tayari kumalizika wote, afanye suluhu na Marekani, sisi tutapambana na wao. Watu wote wamestuka, hawa wanataka kupambana na majeshi mawili, Wayahudi na Wamarekani wanataka suluhu, si ndio mtu mnapata mahali pa kupumua, breathing space pa kupumua. Wasema hapana, sisi tuko vita tuone, kwa sababu tunataka sisi hili jambo lishe. Sisi kweli tutaumia, lakini hii Israeli haitakuwa hiyo iliyotoka kuja kushambulia sisi, na mara nyingine hata kwa mbali, baada ya vita hivi wasipate fikra ya kuja. Basi hamsemi vibaya Hafiz al-Assad, lakini kitu kimoja lazima ujue, katika sasa nakuja kwenye kitabu chake yeye alichoandika, maana yeye akaandika kitabu chake cha nani, In Search of Identity, tena kakiandika bado yuko rais. Na kwa kawaida mtu hutaki kuandika memoir wakati uko ndani ya ofisi, unaandika memoir zako wakati umeshatoka. Ikawa kama Sadati ataka kumjibu Mohamed Heykal, eh? Anasema manake baada ya vita vile vya Yom Kippur kumaliza mapambano, wakafanya ile Camp David Accords, wakazungumza Camp David wakati wa rais alikuwa nani, Jimmy Carter, eh? Na wa nani na nani wakaweza kukubali kumaliza kurudisha ile sanaa ile jambo lote wakarudishia wa Misri. Sasa anajigamba mendana kwenye In Search of Identity. Sadat nasema mimi ningetaka ningerudishia Syria, Hafiz al-Assad ningemrudishia mimi na Golan Heights, kwa sababu ile Golan Heights katika siku 6 ilitekwa ile, lakini kwa sababu yeye mwenyewe amejifanya ujanja, hataki mazungumzo, basi na mpaka leo Golan Heights haijarudishwa, bado iko chini ya himaya ya Wayahudi. Sasa huyu ndio rafiki yako umeniuliza, Mohamed Heykal, alikuwa mtu genius, mtu ambaye akili yake ilikuwa nzuri, kalamu yake. Mimi wakati hiyo Misri, mimi nimekwenda mara mbili, Cairo pale mara mbili nimekwenda. Na nilikuwa Cairo, mimi gazeti langu lilikuwa hilo Al-Ahram, wanatoa nani version ya Kiingereza. Nilikuwa asubuhi nikiamka mimi lazima nisome ile gazeti. Basi nadhani hiyo inatosha. Au una swali jingine bwana utakuniuliza? Eh? Uliza tu bwana.
Inatosha, hiyo ni inatosha.
Eh?
Inatosha.
Lete pesa basi.
Takutumia kwenye akaunti.
Asante bwana, asante.